Patrick, unafanya kilimo kizuri na mazao yako yamenona kabisa. Ulipata wapi huu ujuzi wa kufanya hichi kilimo cha Courgette?
Huu juzi kwanza nilitoa kwa mtu mwingine fulani alikuwa analima, nikaingia huko, nikaona vile anaendelea kulima, akanieleza vile analimaga, na mimi hiyo kitu nikaisikia, hata mimi nataka kuilima hiyo, na ndio nikaanzia hata mimi.
Na huwa mnaenda kwenye mafunzo, najua kwamba kunakuwa na vikundi vya wakulima ambavyo wakati mwingine wanakuja wataalamu wanawafundisha 1 2 3. Huwa mnaenda kwenye makundi kama hayo?
Sana sana tunaendaga Wabogo Farm.
Ehe. Oh, kwenda kujifunza.
Ama wakati mwingine ukisikia kuna choo mahali fulani tunaingia huko.
Imekuwa manufaa kwako?
Kabisa kabisa.
Imekusaidia? Haya, na utashauri vipi mkulima pale ambaye anakutazama, labda yeye analima tu kwa sababu ameona jirani ama ameona mzazi wake, lakini yeye hajifundishi zaidi?
Anafanya mkulima hii.
Mi ningeweza kumshauri aingie kwa wakulima wengine, kama anataka kulima aingie kwa wakulima wengine, na hii kitu ni ya faida na inatupea na ndio inatufikisha mpaka kwenye tuko na watoto bado wanaendelea kusoma.
Na niuliza namna hivi, ni nyinyi anapeleka kwa soko ama mtu anakuja anauzwa?
Soko. Wale mabroka.
Inaitwaga daladala hizo.
Dalali.
Kuna wakati mwingine unaweza pata wamekuja, lakini wakati mwingine sana sana juu mtu kama mimi wakati mwingine najipelekea kwa soko. Lakini wakati mwingine ikikuwa mingi halafu broker akuje uone kule kwa soko imekuwa mingi, mnagawa tu nampea hizo zingine.
Kwa hivyo
Napeleka nusu na yeye anabeba nusu.
Oh, ni wapi kwenye bei nzuri zaidi? Broker akichukua pesa yake ni nzuri ama ukipeleka sokoni?
ama wewe ikipeleka.
Ukipeleka sokoni.
Lakini sasa inatumia mjanja. Unajua wewe leta pesa, kama atanunua 27 ipeleke, ikiuza 20 ni shauri yako, ikiuza
Hiyo ni shauri yake. Akiuza 40.
Na wakulima, lakini wakulima wanalia sana hawa mabroka.
kwa hivyo ni mjanja
Mabroka mnafanya kazi nzuri isipokuwa mnajua kukanyaga wakulima jamani.
hii
Yaani mnakulanga mara mbili ama mara tatu. Na huyu mkulima amepanda, ameweka dawa, amefanya nini?
imelima.
Na wewe unakuja tu huko na gari yako tu. Nimekuja.
Ati nauza moja pesa ngapi? 30. Chukua shilingi 8 ione kama sibebi zote.
Anyway, hicho ndicho kilio cha wakulima kwamba pia serikali iweze kuangalia wakulima ili kwamba wapate soko la moja kwa moja kuwawezesha kupata faida kutokana na jasho lao. Manake hawa madalali ni wazuri ila wanakula nyingi jamani, mnakanyaga bila huruma na mkulima anabaki tu aking'ang'ana hapa shambani. Na tukirejea kwako Patrick, kama mtu anataka kulima hii Courgette, unamshauri kwamba ni mambo gani ya kuzingatia kama sijawahi lima wakati mwingine na nataka nilime?
Sana sana mambo ya kuzingatia ni magonjwa ya hiyo Courgette. Halafu sana sana ujaribu sana isidugwe na hiyo mdudu, na kuambia na kaka inzi tu. Hiyo ndio baya sana.
Sasa unafaa kuitime wakati gani?
Saka sefly.
Kuifanyia timing wakati gani?
Kuifanyia timing hiyo tu, sana sana tunaifanyia timing kutoka mwezi ya 10 mpaka Disemba ifike mwisho, kutoka hapo mwezi wa pili.
Ni dawa unapuliza tu. Ehe.
Ama anaweza akawa neti kama ile ya Mokusito. Na
Hiyo hapana.
isiakwa
Hapana.
Na Patrick, wewe unalima kwenye shamba ambalo liko wazi, lakini najua kuna wale ambao wanalima kwenye ile greenhouse. Endapo unafikiri kwamba ni wapi kunatoa mazao mazuri zaidi?
Wacha tuseme sana sana hapa tukiingia kwa greenhouse unapata hii mmea inakaa kwa muda mrefu sana ukiishuna, lakini mazao unapata si mingi vile. Kwa hivyo kule kwa greenhouse unapata hiyo mazao si mingi kama venye unaweza pata hapa kwa nini.
Hii open. Aha, kwa hii shamba ambalo liko wazi.
open market kwa hii
Na unajua pia kuna ile hali hiyo inapita kwa pia inakuwa pengine tamu zaidi kuliko ile mume limit kidogo.
ya hapo ndani. Wa ikiingia pale isikii baridi.
Ehe. Na kuna ule ukubwa ambao Courgette yako ikiwa inakuwa na soko zaidi kuliko, ziko na different sizes. Yani ikiwa size hii ina soko mzuri zaidi, ikiwa size hii, kitu kama hiyo.
Sana sana tuseme ikiwa size ya kama hii sentimita, tuseme kama ni sentimita 7 hivyo ndio inakuwaga mzuri sana. Juu nayo ikizidi halafu ikue nono, hata kwa soko hakuna nini.
Kuna moja nimeona pale inakaa kama kibuyu.
Hiyo ndio ile.
Sasa hiyo ni kupita tayari imepitisha wakati wake wa kuchunwa.
Ehe.
Sasa inabaki hapo. Wakati tukifika kutoa hii nini, tukimaliza kushuna hiyo sasa tutapea ng'ombe.
Oh, ile ni ng'ombe, hata nyinyi hamuli. Imeharibika tayari.
Ile hiyo tayari imeharibika. Hainaga taste hata ikienda kukuliwa.
Oh, imeharibika tayari. Kwa hiyo kuna ile kiwango inafaa. Oh, na ni kiwango gani utasema imepitiliza? Ni wakati wa kuchuna ikifika unapata mmesahau kuchuna ama nini kinafanyika?
Umesahau kuchuna ama ilisahaulika wakati ulikuwa unachuna, umeiruka.
Ukaisahau.
Haikupatikana.
Kwa hiyo ikakuwa kupita kiwango inachofaa.
Sana sana hii kitu tunachunanga kila siku unaeka. Juu ikipitisha tu kiasi kidogo, hii kitu inakuaga kimasaa.
Ala.
Inaendaga kwa masaa. Sasa hii courgette leo lazima niichune masaa ya jioni jioni.
Kwa kila siku unapita ukiangalia.
Kila siku napitia huko ndani nikiangalia yenye itapitisha na ichuna naiweka.
Sasa kama hii aliharibika.
Sasa kama hiyo aliharibika.
Aha, kwa hiyo lazima upite kila wakati ukiangalia kwa ajili ya soko.
Lazima nipite kila wakati kwa ajili ya soko.
Na ikiwa nono sana, je, pesa yake inapungua, unauza kwa bei ya chini ama?
Au ukiwa nono sana hata hakuna kuuza. Hiyo tayari imeshaenda hivyo.
Hata mimi nikienda sokoni sitakangi hizo nono. Nataka ile. Hiyo nono unakuwa na wasiwasi, unajiuliza ni tamu ama imeharibika. Unataka ile tu inakaa tu ile size ya kawaida, unajua hiyo iko sawa.
Nani naleta kwa soko kitu mnono hivi? Na anajua kwa shamba hatakui. Nani naleta?
Hakuna.
Na nikiangalia pia kuna jinsi ambavyo nimeona kuna nyingine imekatwa katwa matawi kama kule. Haya matawi mbona yalikatwa?
Hiyo matawi tunatoa toaga juu tunaitaga, kuna wakati mwingine unaenda unaweza pata imekuwa na majani mingi, unaitoa toa ndio ili hiyo mmea ipate joto ya kutosha iweze kunawiri kwa njia inayofaa.
Oh, kwa hiyo unafanya pruning.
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 Oh, unapunguza matawi kidogo.
Unapunguza hiyo matawi kidogo. Ikizeeka unaingia huko unaipunguza.
Na akiifa anakuwaga yule ama anabaki hivi akiifa? Wallahi. Unajua kama maembe akiifa anakuwa yule ama mandizi.
Hii inaweza, si tumesema inatolewa kabla
Watu inakula mbichi mbichi hivyo.
Hii inapikwa kweli.
Inapikwa.
Ilikuwa
Oh, ina karangi kijani Masai.
Sasa ilikuwa Yes.
Sasa unataka ive aje? Hii inaiva kwani imekuwa maembe sasa.
Ilikuwa inasania hivyo.
Hii ni courgette. Hii ni courgette. Na tukirudi upande wa mbegu Patrick, umesema kwamba mnanunua mbegu ambayo iko tayari, mnakuja mnapanda. Kuna vile ambavyo unaangalia ni wapi unanunua mbegu yako, usije ukanunua mbegu ukaja ukapanda na isikupe mazao mazuri.
Wakati mwingine tunaangalia, unajua hizi mbegu wakati mwingine zinakuaga na kampuni different different. Kwa hivyo sana sana hii kama saa hii tunaita Raven. Hii mbegu tunaita Raven. Kwa hivyo tunaenda tunaangalia quality yenye inatoka kwa ile mbegu yenye unanunua na mazao yake ndio tunaangalia. Kwa hivyo nikiingia kwa duka naenda direct naitisha mbegu yenye najua naijua kabisa. Sasa hii ndio naita Raven.
Oh, kwa hiyo ukienda unajua ni mbegu gani.
Ni mbegu gani naenda kuchukua. Juu kuna mbegu zingine unaenda uende uichukue, halafu ukikuja iweke hakuna mazao ya kutosha.
Ushawahi kuta wakati umepanda ikakufanyia hivyo? Ukapanda ikatoa matawi, ukafanya nini na hakuna haikupa mazao.
Hakuna mazao.
Oh, kwa hiyo lazima ujue ni mbegu aina gani.
Lazima ujue ni mbegu aina gani yenye unapeleka kwa hiyo shamba.
Na je, kwa mfano sasa mbegu ambayo unapanda mahali kama hapa inagharimu kama shilingi ngapi?
Hii mbegu inagharimu 6,000.
Mbegu 6,000.
Yeah?
Mbegu yenyewe 6,000.
Pesa 6,000.
Kilo moja ni pesa ngapi?
Hatununuagi kwa kilo, tunakujaga na grams.
Grams 6,000.
Grams moja pesa ngapi?
Gramu moja.
So unasikia gram, wanakuja na grams elfu
Yeah, kwa hiyo kapacket.
Ako ka sachet ndio ya 6,000.
Oh, 6,000. Hiyo utaipanda mara ngapi kwa eneo kama hili? Mara moja peke yake?
Mara moja peke yake.
Yeah?
Mara moja peke yake?
Hiyo ni mara moja peke yake.
Haya, sasa mbegu ni 6,000, shamba ni lako Patrick, umelima pengine peke yako na umetumia mbolea ya wanyama. Kitambo uvune mpaka useme huu mmea hii imechakaa natoa, inakuwa imekupa kama shilingi ngapi?
Mpaka ishe yote.
Hii.
Wacha tuseme sasa hii kama hii shamba vile iko saa hii siwezi kosa 30,000.
Mpaka useme sasa nimetoa.
Na si mara ya kwanza.
30,000 ile mpaka useme imechakaa sasa 30,000.
Sasa wakati huu kama wakati huu vile bei iko sitakosa 30,000.
Unasikia Masai? Umenunua mbegu 6,000 na shamba ni lake, si la kukodisha. Akivuna mpaka aseme sasa imechakaa, ni ng'oe nipande ingine. Elfu thelathini ngapi?
Sati.
Faida iko makuna?
Si iko.
Kazi iko makuna?
Ni mpaka achakae ama mpaka ni mfuno moja.
Sio ndio achakaa? Hapana, si mvuno mmoja. Si tumesema unavuna mpaka useme.
Ni mpaka
Hiyo miezi 3.
Unasema sasa hivi nitapanda kule, sitapanda hapa.
hiyo miezi 3.
Hutakosa 30,000.
Ni pesa. Iko na.
Na sasa ile ikifika kilo 80, Ni pesa tamu, sio?
Na
Haya basi, tafakari hayo nakwambia, akili shambani.
nakaa mingi kuliko asati.
Unaweza panda kitu kama hiki Courgette. Eneo hili si kubwa, ni kama kiasi gani ile eneo, Patrick?
Ni 8.
Eighth. Unasikia? Unapata 30,000 na umenunua tu mbegu ya shilingi 6,000. Kumaanisha kwamba kadri unavyozidi kupanda eneo kubwa, wazi ya kwamba unapata faida kubwa. Patrick amelima tu eneo hili dogo na anafanya kilimo cha kuzungusha mazao yake. Akitoa hapa anapanda kabeji. Amishe hizi Courgette apande mahali pengine. Hiyo ndio siri, ili kwamba tuepuke ile magonjwa yanayopata mimea kwa sababu ya kuzoea mahali pamoja ama kupata mazao duni. Tunashauriwa sana kufanya kilimo hichi cha kuhamisha mazao ili kwamba kutengeneza udongo wako na mmea usizoee mahali pamoja. Ni Akili Shambani tunakupa mwaka huu 2023. Usiseme kwamba eti hamna hela, maisha magumu, ndio. Lakini je, wafanya nini kujikwamua? Kwa sababu lazima maisha yaendelee.
Ni lazima isonge.
Lazima maisha yasonge.
Isiti.
Unajivunia kwa mkulima wa Courgette, Patrick?
Kabisa.
Ama unafikiria kuacha?
Kabisa. Hata siachi kwa haraka. Hapana.
Na je, unafikiria kupanua ulime eneo kubwa zaidi? Kama hii eighth inakupa 30,000. Unafikiria ama kuna mahali pengine unalima? Kuna mahali pengine unalima Courgette. Aha. Kwa hiyo unapata pesa si kidogo.
Si kidogo.
Haya basi, siri ya Patrick hiyo. Na wewe basi fikiria kile ambacho unaweza kufanya ili kwamba ujipatie faida si kidogo. Kila nikienda mahali nasema nitapanda. Masai. Sasa nitapanda gani niache gani?
Sasa beba isi moja. Yote ikaeke. Si ni miezi 3 kila yote kwa soko miezi 3.
Mimi sina la ziada jamani, wacha nirudi Nakuru. Hadi juma lijalo, kwa heri.
Na mimi anaitwa Masai ya Yesu. Hata mimi sina ziada. Narudi huko kwa Naili.
Lakini tumesahau kitu kimoja. Acha turudi kabla tujaenda. Patrick, nambari yako ya simu, pengine kuna yule ambaye angetaka kuongea na wewe, akwambie Patrick, labda kuulize moja tatu, ama akwambie mimi nataka kununua Courgette zako. Wape nambari yako.
Namba yangu ya simu ni 0743270887.
Asante sana Bwana Patrick kutueleza mengi kuhusiana na kilimo cha Courgette. Umenishawishi kujaribu, lakini sijui nitajaribu gani niache gani Masai.
Nilalasa kidogo kidogo ujaza mbaba. Naeka tu ila bora isilale kama hajakula.
Ila kile ambacho tunajifunza hapa ni kwamba huwezi kusema hakuna kitu huwezi kufanya ama huna cha kufanya. Vya kufanya ni vingi, labda huenda hauko umepata mwangaza wa jinsi ya kufanya. Na tumejifunza hapa kuhusiana na kilimo cha Courgette. Imagine mwezi mmoja na nusu. Mwezi mmoja na nusu unaanza kupata mavuno. Na unavuna kwa miezi 3 mfululizo kwa wiki mara 3. Hiyo ni pesa nzuri bwana.
Kweli?
Hiyo ni nzuri bwana. Kuna pesa shambani. Fikiria mara ya pili my friend. Naitwa Enaeli Luseno, wacha nirejee Nakuru sasa Masai.
Na mimi anaitwa Masai ya Yesu. Acha sisi ambatane na dada Yana. Akarudi huko ajue kama ataweka hisi. Ataweka?
Nitaweka. Nitaweka. Kwa heri.
Alafu mwezi 3 akiisha anaitia angisho.
Naitia angisho ikule ndio itoe maziwa.